Utafiti wa shirika la kimataifa la kuangazia maandalizi ya uchaguzi, demokrasia pamoja na masuala ya uongozi IFES lenye makao yake makuu nchini Marekani umeashiria kwamba raia wa Uganda wanaishi katika hofu ya kukumbwa na machafuko ya kisiasa kufuatia mvutano kati ya wawaniaji uongozi unaoshuhudiwa nchini humo. Mwanahabari wetu John Ojiambo anaripoti zaidi.
Matokeo ya utafiti huo uliofanyika kati ya Oktoba 28 hadi Novemba 6 mwaka huu yanaashiria kwamba Waganda 6 kati ya 10 hawaridhiki na jinsi siasa zinavyoendeshwa nchini mwao, wakitilia shaka uwezekano wa machafuko endapo mkondo hautabadilika. Miongoni mwa wanaorodheshwa kuathirika zaidi kwa mujibu wa ripoti hiyo ni pamoja na waandishi wa habari, wanaharakati wa kutetea haki za binadamu, watu wenye ulemavu, watumishi wa umma pamoja na wanawake. Ukiwa umemalizika mwezi mmoja tangu kampeni za waniaji wa urais kuanza rasmi nchini Uganda, tayari machafuko na makabiliano kati ya maafisa usalama na wapinzani wa Museveni yameshuhudiwa, dazeni za watu wakiaga dunia kwa kupigwa risasi na kuishiwa pumzi kutokana na athari za vitoa machozi. Licha ya shinikizo la ripoti hiyo kutaka maafisa waliohusika katika mauaji kuwajibishwa, Museveni anashikilia misimamo yake kwamba matumizi ya silaha dhidi ya waandamanaji yalikuwa muhimu. Anasema kwamba endapo maafisa hawangetumia silaha dhidi anaowataja kama wahalifu, wangeichoma Kampala.
They have been actually saying that they are going to make Uganda ungovernable. They have been saying it, these groups.
Babaire bakobanga nti kufuula Uganda enungi tesobola kufugibwa.
Wamekuwa wakijidai kwamba wataifanya Uganda kuwa huru yenye mifumo thabiti ya uongozi.
They are going to bagenda kwokya Kampala.
Wamejidai kwamba wataanzisha Kampala, na walipofika walipata
Bajja kwokya Kampala.
Well, they tried, but they got medicine.
tiba na sasa wanafahamu kwamba wanachezea moto. Shirika hilo sasa linaeleza wasiwasi kwamba huenda wapiga kura wengi wakakosa nafasi ya kutekeleza wajibu wao kutokana na vitisho, ukosefu wa elimu pamoja na kukosa imani na tume ya uchaguzi. Hata hivyo, baadhi ya raia wanaunga mkono matokeo ya utafiti huo. Nikiripoti ITV kutoka Kampala, mimi ni John Ojambo.